Siko tayari kuweza kuolewa. Nilikuwa na ndoto nyingine zaidi ya kuolewa kwa sasa. Natamani kama ningemaliza shule na kusoma vizuri. Hata kama nitaolewa, lakini iwe ni baadaye. Samahani kwa kukuambia haya. Nimeona shangazi yangu akikupatia pesa nyingi, lakini mimi sikukubaliana na yeye kuweza kuniozesha. Nilikuwa sina njia nyingine. Tafadhali naomba uniache nikatafute maisha, nirudi kile kituo cha watoto yatima waweze kunisaidia, na wala sitomwambia mtu kile kilichofanyika. Tafadhali nakuomba, najua una roho ya kibinadamu, utanisaidia kwa hili.
Yaani wewe unataka kuniambia kwamba unataka ukasome? Ulisikia hapa ni shule wakati wote, kwa nini ukwenda ku hicho kituo cha watoto yatima wakapate kukusaidia? Unajua ile pesa ambayo nimekununua wewe, alafu uko hapo unanipigia kelele kama mbweha. Nikwambia yule shangazi yako alivyokuwa na tamaa ya pesa, nimempatia pesa nyingi. Tena usiniletee mchezo wewe. Wewe ni mali yangu mimi. Mimi ndo naamua kwamba nikufanyie kitu gani na kitu gani ambacho nisifanye. Wewe huwezi kunipangia mimi ni nini cha kufanya. Ungetaka kusoma ungesoma kwa wazazi wako huko. Umekaa hapa unanipigia kelele unataka kusoma, wakati shangazi yako sasa hivi anamongosoa pesa zako. Eti wewe Catherine, unataka kuniletea ujinga sasa hivi tena? Iko kibakuli ambacho umekipanua sasa hivi uweze kukifunga, na mimi sijaja hapa kwenye masikitiko wala sina msiba hapa. Umesikia? Umekuja kwa mume wako, unatakiwa utimize majukumu kama mume wako. Tena usiniletee ujinga kabisa wewe, mjinga mkubwa wewe. Umesikia wewe paka?
Nisamehe, nilikuwa naomba tu nisamehe, nitatimiza majukumu. Sawa, nimekusikia, lakini tafadhali naomba uniache peke yangu kwa muda, nikae niwaze, alafu nitakueleza kile ambacho ninachokifikiria. Samahani Mawazo, Baba Mawazo, nakuomba usinifanyie ukatili tafadhali. Mimi nitakuheshimu na sitofanya kitu chochote kibaya dhidi yako, na sina nguvu ya kufanya hivyo. Usinikatili, nipatie haki yangu kama ninavyoomba tu, na nitakuwa mke wako, lakini naomba niweze kutimiza ndoto zangu.
Wewe paka wa mwituni wewe, funga iko kidomo chako hapa. Usema hapa Mawazo, nafanana na baba yako mzazi mimi, nafanana na baba yako mzazi. Hivi unajua wewe unaleta madharau hapa? Yaani mume wako unamuita baba yako, baba yako ni mume wako. Hujui kutofautisha kati ya hizo sentensi mbili, halafu unataka kwenda shule na hata hujui baba ni nani, mume ni nani. Unakaa unaongea tu, unabwatuka, unasema hiki, unasema kile. Hivi una haki? Sikiliza nikwambie binti, yaani hapa ulipokuja ni majukumu ya mke. Sikwenda kutafuta msomi, nilikwenda kutafuta mke wa kuweza kunifanyia kile ninachokitaka. Pesa ninayo, nataka kula vizuri, nataka ni majuto, nifuliwe nguo zangu, nipasiwe, nikitaka chochote kile kutoka kwa mke wangu. Sitaki nilikuwa huko, nilikuwa hakuna mahali utakapoenda. Kwanza mtambue kuanzia sasa hivi ulivyoweka mguu wako hapa, nitakulinda masaa 20.
Baba anapenda kuonea watu, jinsi alivyokuwa anampiga mama, anamgombeza tena nani ndani. Huyu baba nikiwa mkubwa nitampiga kwa sababu anapenda kuonea watu. Mimi mwenyewe kila wakati huwa ananipiga, wala hajali hata kama anaumia, lakini ananipiga tu. Nikimwambia baba aniache, ananiambia mimi ni mjinga shuleni. Sasa hivi anampiga tena, anamgombeza sijui nani, analia huko. Usikute ameenda kuoa mwanamke mwingine, haja ampige kama alivyompiga mama yangu. Eric nikikuwa mkubwa nitampiga baba kwa sababu alikuwa amezoea kumpiga mama yangu, na mara ya mwisho alimpiga mama yangu, mama hakurudi tena kwangu, na alijidai kama mama amepata ajali wakati ni yeye alimpiga. Ngoja niwe mkubwa.
Hivi we mwanamke, mbona mnapenda kuingia katika masuala ya watu sana?
Huyo mume wako ndo anajitia baba huruma kupita maelezo, eh? Yaani yeye anataka kuja kumtafutia binti yangu kazi, wanakaa naye dukani wanaongea. Unafikiri nilikuwa sijui michezo yake? Mwambie tena akome katika nyumba ya Jacqueline, sio nyumba ya kuingia tu ovyo. Mwanaume mkubwa, mtu mzima ovyo. Yaani anakuja ananipangia ni nini cha kufanya na binti yangu. Yeye anamjua huyu Catherine kuliko mimi ninavyomjua. Eti anajidai anamtafutia kazi, mara anamtafutia kasome. Eh? Yeye ni kama nani? Unajua kuna wakati mwingine na mimi najiuliza hawa majirani huwa wanatafutia nini? Kwa nini mume wako anaenda kinyume na mimi? Eh? Yeye ni kama nani? Na bora nimemwondoa Catherine hapa, kwa sababu huyo mume wako ningekuja kumnyonga na mikono miwili. Umekaa kigego ndani huko, huna chochote unachofanya. Anataka hutoniambia mimi hayo maneno. Nasema tena, hutoniambia mimi hayo maneno wewe. Unasikia? Mume wangu mimi atembee na kale katoto kadogo. Ametoka nako wapi? Halafu unasema eti alikaa wapi? Wako katoto kadogo kalitoka wapi kwa mume wangu? Sikiliza nikwambie wewe, cheupe dawa, cheupe wa kununua dukani. Usije ukaniletea upumbavu kwa sababu mimi si kitu. Sitaki ujinga. Hako katoto kako mlivyokuwa na njaa. Kwa sababu umemwona mume wangu ana kale kaduka, sasa hivi kila mtu atakuwa anataka kuingia katika kale kaduka. Nakwambia tena, si kitu, sitobanduka. Kwa sababu watu wa mtaa huu jinsi mlivyokaa na heka heka nyingi, hamna chochote mnachokifanya. Kazi ni kuvizia hapa na pale na hapa na pale ili muharibu tu nyumba za watu. Sitokuruhusu hata mara moja. Mwangalie kwanza, mwenda wazimu ni mume wako. Kale katoto ka. Unajua wewe mwanamke, tatizo lako ni nini? Tatizo lako unapayuka, huna sera, unapayuka tu. Mimi nimekuja kukwambia kama mwanamke mwenzio, nikwambie muonye mume wako kwenye maisha watu asikae anaingilia. Unakaa hapo unanipigia kelele. Huto, wewe ni nani? Kwani unanitishia na kitu gani? Nikwambie mimi ndo Jacqueline. Mfanyakazi mwenye pesa zangu. Una nini wewe? Eti mume wako mkoa duka gani ambalo mlikuwa nalo? Kale kaduka kale ndo kakumtishia mtu. Ha? Kale kaduka ndo kakumtishia mtu. Yaani ndo ujifanye kwamba una mbawa mwenyewe. Ha? Usije ukaniletea ujinga bibi. Watu wana miduka na miduka mikubwa huko. Wananitaka kama nini? Bibi, we nani atakutaka? Sura yako ilivyokuparama. Ningemwacha tu yule binti yangu kidogo tu, nakwambia ungeona mke wa pili. Mume wako asivyokuwa na dogo, nakwambia. Nikwambie tu alikuwa analeta mchele nyumbani kwetu, alikuwa analeta sukari kwako ameleta kitu gani? Eh? Unasema nini? Unasema Majuto alikuwa analeta nini? Yaani Majuto huko nyumbani kwenyewe hajaleta sukari, mchele au mafuta. Halafu unaniambia alikuwa anakaletea kale katoto. Hako katoto nitakanyonga. Kameingia katika maisha ya mume wangu. Halafu sikiliza nikwambie wewe. Nilisema kabisa hao watu wasiokuwa na waume hawa. Hawa watu wasiokuwa na waume ni tatizo. Ni tatizo. Wanapenda kuingia katika maisha ya watu. Na kama unafikiri kabisa utamchukua Majuto, hakuna mtu ambaye atamchukua Majuto mikononi mwangu. Usiniletee wenda wazimu kabisa hapa. Tena uondoke mbele ya macho yangu sasa hivi. Unafikiri umekuja kuniambia hayo kwamba nitafurahi na kucheka? Nikwambie hujanifurahisha hata kidogo. Nenda tena upeleke upumbavu huko. Usinipigie kelele wewe, ng'ombe maji wewe. Kwanza najua, yani hapa nilipo, yani nakaribia kupata kichaa. Nakaribia kupata kichaa kwa sababu naweza nikapiga mtu mpaka akasikia kwamba anataka kujinyea.
Sikinde, sikutegemea kama ningekukuta hapa. Unajua tokea kipindi kile ulipoondoka katika mikono yangu, sikuwahi kukuona tena, na nilijaribu kukuulizia, lakini nilisikia uko hapa na pale, unafanya kazi, mara unasoma, una nini. Vipi, unaendeleaje mpenzi wangu ha? Yaani nimefurahi sana kukuona, nimefurahi kupita maelezo. Tafadhali naomba nikupe kumbatio japo moja tu. Unajua Sebastian, nilikukumbuka katika akili yangu. Sikutegemea Mungu alikuwa anasikiliza kile ambacho katika mawazo yangu nilikuwa nakiwaza. Tafadhali.
Sebastian, huyo mpenzi wako nani? Unawenda wazimu we baba nini? Mimi nimekuwa mpenzi wako tokea lini nikawa mpenzi wako? Nikwambie tu, labda unapata uchizi ama unapata kichaa. Sikinde sitafuti bwana, na maisha yale niliyopita huko nyuma tayari nilishaazika. Umesikia?
Mimi ni Sikinde mpya, nimezaliwa upya. Sebastian, ngoja nikwambie, bado tu ni mwanaume wa kuanza kurukaruka, bado uko na maisha yale yale. Hii ni karne nyingine, na kama unafikiria kwamba yani kuna mtu ambaye atakupenda kwa jinsi ambavyo hivyo unavyohangaika hangaika, hayupo. Nikwambie tu, mimi ningekuwa wewe, ningeenda kumtafuta ule mke wangu, nimwombe msamaha, nimrudie nikae naye, kwa sababu wanawake wa sasa hivi hawataki wanaume wa design yako. Mwanaume ueleweki huko tu, yani umebeba kichwa, ili mradi ni hicho kichwa tu hapo kichwani umebeba, hakina ubongo, basi unatembea, basi unajiona kama vile eh? Kaa mbali na mimi, tena mbali sana.
Sikinde, unakumbuka mimi na wewe tulikuwa ni watu ambao tunapendana na kupatana sana mpaka tukaenda kumfuata babako na kumdanganya? Kwa nini umekuwa umebadilisha mawazo? Sikiliza nikwambie Sikinde, hata mimi sio yule ambaye umezoea kuniona. Mimi pia ni mtu wa tofauti kidogo. Lakini Sikinde, hiyo haimaanishi kwamba eti ndo unichukie. Eh? Sikiliza nikwambie Sikinde, hata mimi Sebastian niko tayari kubadilika. Nahitaji mwanamke ambaye atanizalia na kuishi na mimi kwa upendo wa dhati. Najua kwamba siwezi kufunga tena ndoa nyingine kwa sasa kutokana na ile ndoa ambayo niliyokuwa nayo, lakini ninachoamini ni kwamba ninaweza kuwa na mtu ambaye ninayempenda. Huyo mke wangu yuko pale nyumbani, ni kama tu kifurushi kimewekwa mahali, kinajisogeza hapa, kinaenda pale, kinakula, kinamaliza, lakini hakina faida yoyote. Ameshindwa kunipa hata mtoto, asikie hata kichefuchefu. Ina maana yule wameshamtumia sana na kizazi chenyewe hakipo. Eh?
Ama kweli wewe ni mwenda wazimu Sebastian, kumbe bado akili yako ni ndogo. Nikwambie tu, huyo mwanamke ambaye unamnyanyasa unasema yuko kama kifurushi, mwanamke ambaye amekaa na wewe ndani na amekusaidia ukapata vile vyote ambavyo uko navyo, unafikiri kuna mwanamke anafanya upumbavu huo sasa hivi? Hakuna mwanamke anayefanya ujinga huo, na ukiona mwanamke anafanya yote hayo, inabidi umuheshimu kupita maelezo, sio unafanya ujinga ujinga tu. Nikwambie Sebastian, wewe sio mwanaume ambaye mwanamke atakuwa yani kifua mbele kusema kwamba wewe eti ni mwanaume wake kwa huo ujinga ambao uko naye. Mshukuru sana huyo mke wako aliyekubali kurudi, lakini ingekuwa ni mimi, hata mguu wangu kuutia katika nyumba yako nisingeutia. Sikinde, nataka mwanamke atakayenizalia. Umeshajijua kama wewe ndo una tatizo ama ni nani mwenye tatizo? Siku zote mmekaa mnawalaumu tu wanawake. Umewahi kutembea na kwenda hospitali kwenda kupima ukajiona kama wewe ni mzima? Mwangalie kwanza sura yake ilivyomshuka kama tambara la.
Sikinde, sikuja hapa unitukane. Ni kweli nakupenda, lakini sitovumilia hayo matusi ambayo unaniambia sasa hivi, na siwezi kukuvumilia hata kidogo. Kwa mara nyingine ukinyanyua huo mdomo wako Sikinde, na kuhakikishia hutopenda kile ambacho nitakachokifanya. Kukuambia kwamba nakupenda hutakiwi kunitukana. Yaani mimi niende hospitali nikapime? Nikapime mimi? Nimekwambia kwamba siwezi kuzaa eh? Ni nyinyi ambao mnakula matakataka ya ajabu na ni nyinyi ambao mnatoa mimba kupita maelezo, alafu unakuja kuniambia nini? Mimi nitajuaje huko aliko kwepo kama alikuwa anaruka njia, anaruka huku na kule eh? Sikiliza nikwambie wewe Nguchiro kikahaba, usisahau kwamba nilikukuta wapi ukiwa unajiuza. Nilijisaulisha tu kwa yale mapenzi ambayo nilikuwa na wewe, nilikuwa nayo kwako, lakini sio kwamba eti nimesahau. Huwezi kuniambia kitu wewe mwanamke, ni mwanamke tu wewe, huna akili.
Sasa mwanamke huyu ndo kashakwambia kitu, unataka ufanyaje? Kaji nyonge, wewe ndo huna kizazi. Wacha kukaa na kuanza kumpigia kelele mwanamke wa watu. Sikiliza nikwambie wewe, umekaa na wanawake wangapi? Hao wanawake walipata kichefuchefu ama walikuletea mtoto? Umebadilisha wanawake wangapi? Huna chochote, una kazi ya kukaa tu na kupiga kelele hapa na pale. Nenda hospitali kapime, mjinga mkubwa wewe, na uache kupigishia watu kelele. Unaongea kama vile mtu mwenye akili timamu, kumbe nati za kichwa hata hazifanyi kazi vizuri. Nikikuangalia hivi utasema mzee, kumbe ni kijana ambaye amezeeka ndani ya moyo, ndani ya akili, ndani ya nafsi. Mimi ni Sikinde, naitobadilika kuwa Sikinde, na huwezi ukanifanya mimi eti kama mtoto wako mwenda wazimu, kichwa kama vile goli ambalo limekataa kuingia katika. Wewe tena usinizoee kabisa.